Naomba mmoja afungue hapo kitabu cha Luka. Luka Mtakatifu sura ya 13, tutaanza mstari wa 22 mpaka 27. 22 mpaka 27.
Biblia inasema, naye alikuwa akipita katika mji na vijiji akifundisha katika safari yake ya kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi mlio wafanyaji wa udhalimu. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 21, alafu tutarukia wa 24. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. 24. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana tulijifunza habari za ubinadamu wetu tulionao. Kila uliyekuwepo jana nadhani nakumbuka hali ya ubinadamu tulionao. Maana yake kitu gani tunacho, alafu tuko wapi, tunakwenda wapi. Tulijifunza habari za mwili tulionao. Maandiko yalitukumbusha kwamba kuna mwili wa dunia na mwili wa mbinguni, lakini fahari yake mwili wa dunia ni mbali na fahari ya mwili wa mbinguni. Hivyo basi tunakumbushwa tena, yeye ikasema si nyama wala damu mtu kwa hivyo ataingia katika ufalme wa mbinguni, wala kuharibu, kurithi kuto kuharibika. Biblia ikasema ni katu. Tulizungumzia habari hizo ya kwamba uko mwili wa asili na uko mwili wa roho, na kama uko mwili wa asili, basi tujue uko mwili wa roho. Kama uko mwili unaokufa, basi tujue uko mwili usiokufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mwili unaoharibika, uko mwili usioharibika. Na huo tulio nao ndio unaokufa. Maana Biblia inasema hautangulii ule wa roho, bali unatangulia ule wa asili. Kwa hiyo ili tuende katika ule mwili wa pili, lazima huu tulio nao sasa uharibiwe, lazima ufe. Haleluya. Bwana tulisoma pia habari za Isaya akasema, wale wote waliokombolewa katika damu yangu nitakaowaita kwa majina yao, kisha lazima kwanza niwaue, niwatoe katika dunia, Alafu atakapokuja mbele zangu nitawaita kwa majina mapya, maana majina yao ya kwanza yalikuwa laana kwangu. Kwa maana tukazungumza ya kwamba ni lazima tujue kwamba tupo katika mahali pa kujua kwamba mbinguni hatutaenda kwa majina tuliyonayo, bali tutakwenda kwa majina mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na duniani kila mtu ana jina jipya, kila mtu unalo uliopewa, lakini lingine unalo tu. Naona naweza kuwa unatembea sasa, yule unamwona yule yupi? Yule mlevi yule, jina la pili hilo ni jina lake, anaitwa kwa kazi zake. Naona kama ni mama, sema yule mama kahaba yule, jina la pili. Kipita aliokoka sema yule mlokole yule. Kila mtu ana jina. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni heri uitwe mlokole kuliko kuitwa kahaba. Jina la Bwana libarikiwe. Heri uitwe mlokole kuliko kuitwa mlevi. Na inawezekana hata hilo jina na wewe upendi, lakini kwa kuwa ni kazi uliyoibeba, lazima utaitwa kwa jina hilo, na mbinguni hautaitwa kwa jina jingine, utaitwa kwa jina la mlevi vivyo. Lakini waliokoka, Biblia inasema watapewa majina mapya ambalo hakuna atakayelijua ila yeye alipokea peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumeambiwa habari hiyo, tumesoma hapa. Yesu, Biblia inasema wakati Yesu anatembea, maana Yesu alikuwa ni mtu wa kutembea kwa miguu. Mara nyingi alikuwa anatumia miguu toka mji kwenda mji, akihubiri Injili kwa kila mmoja. Kikutana na mtu mmoja barabarani, anamhubiri, anamfundisha. Kila pahala alikwenda. Biblia inasema wakati anatembea akafika mahali akawakuta watu wamesubiri njiani. Na maana Yesu misafara yake ilikuwa inakuwa na watu, na wengine wakisikia habari ya kwamba Yesu anakuja atapitia barabara hii, hivyo basi watu katika eneo lile walikuwa wanakaa pamoja kumsubiri. Wakati amefika mahali pale, wakati anaingia pale, Biblia inasema akajitokeza mtu mmoja akaenda kumuuliza, we Bwana, wanaookolewa katika neno lako, katika hayo unayosema, je, ni wachache? Wanaookolewa ni wachache? Yesu akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jitahidini kuingia kupitia njia iliyo nyembamba, maana utafika wakati wengi watataka kuingia lakini hawasiwezi. Wengi watataka wafike lakini hawataweza. Wengi watataka waingie katika ufalme lakini hawataweza. Hivyo Yesu akamwambia, jitahidi kuingia katika njia iliyo nyembamba. Hiyo ndiyo njia itakayowapasa wote waipitiao, watamuona Mungu wa mbinguni, wataingia katika ufalme. Lakini kama mtu hatapita njia hiyo, na ndio maana unauliza ya kwamba ni wachache waingia katika njia hiyo. Mimi nakwambia hata kama wanaoona wewe ni wachache kwako, lakini wale wataopita hao ndio watakaofaa katika ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ufalme wa mbinguni umejitenga na ufalme wa dunia hii. Hivyo ni nani aliyeuona ufalme wa mbinguni? Hakuna mtu aliyeuona katika nyama hii, bali ni katika yeye ambaye atakubali leo kupita katika njia nyembamba, huyo ndio atakayeingia, huyo ndio atakayeuona ufalme. Hivyo hakuna sababu ya kuuliza maswali ni wangapi watakaoingia. Hakuna haja ya kuuliza, ujue ni wangapi. Kinachotakiwa ujielewe wewe ya kwamba ndio unatakiwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Haina haja kwamba mtakuwa wangapi, uliza wewe, je, unaenda wapi? Maana ufalme wa mbinguni ni wa wale walio tayari. Ukiwa tayari na wewe, ufalme wako mbinguni utaingia. Hata usiogope wala usijali wala usiulize. Watu leo wanatafuta idadi, tutakuwa wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta idadi kwamba wangapi watakwenda mbinguni, na wengine wanasema hivi, ni Mungu hawezi kuhukumu dunia kwa sababu ni wengi ambao wanatenda dhambi, hivyo Mungu hawezi kuhukumu dunia. Bali lazima tu Mungu wa mbinguni atabariki, lazima tu Mungu wa mbinguni atasamehe. Mungu hawezi kuhukumu dunia, maana walio waovu ni wengi.
Duniani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sifa za Bwana zivume. Yule akauliza, je, ni wachache? Inawezekana mtu hata leo anasema hivi kwamba Mungu kweli ataangamiza watu wote ila walokole tu peke yao. Inawezekana, lakini nakwambia hivi, wewe unaona kama walokole wa Sumbawanga, Mungu ana walokole wengi, wengine hujawaona kwa macho, wako mbinguni. Haleluya, sifa za Bwana zivume, jina Bwana libarikiwe. Yesu akasema, jitahidi kuingia kupita katika njia iliyo nyembamba, maana utafika wakati hao unaosema wengi watatafuta kuingia, hawataweza, kwa sababu hawakutaka kukaa chini, hawakutaka kusikia neno langu. Walikaa katika mambo yao, walikaa katika matendo yao, hawakutaka wala hawakutii sheria zangu. Hivyo basi utafika wakati wa wao kutafuta kuingia, lakini hawataingia, maana walikaa katika udhalimu wao, walikaa katika maagizo yao, walikaa katika matendo yao, hawakufuata neno la Kristo. Watataka kuingia lakini hawataingia, maana walipenda kuingia kanisani, hawakupenda kuacha dhambi, walipenda kuita Yesu Mwokozi, hawakutaka kuokolewa, walipenda kumwita Bwana Yesu ni Bwana, lakini hawakumpokea maishani mwao. Waliingia kanisani lakini hawakuacha maovu, hivyo watataka kuingia lakini wasiingie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yohana akasemaje? Yesu akawaambia watu wengine, akasema, angalieni ninyi mnakusanyika pamoja wote mnanisikiliza, lakini ndani yenu wako wengine hawako pamoja na mimi. Wengine wananitafuta kuniua, wengine wanatafuta ili wapate sababu ya kunishtakia. Angalieni kwa nini mnajaa hayo, maana mioyoni mwenu nayatazama hayo. Mmoja akasema hivi, Bwana, wewe unaongea mambo kama hayo, sisi Bwana ni Mafarisayo, sisi Bwana tumesoma, tunajua sheria zote, tumesikia umesema pale ya kwamba sijui nani mna dhambi, lakini je, hebu sema habari zetu na sisi tukoje? Yesu akawaambia, kama mngelikuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini kwa kuwa mwasema mwaona, dhambi yenu inakaa. Ala, tukaanza kuangaliana hivi, pamoja na ufarisayo wetu tuna dhambi, pamoja na hali tuliyo nayo hii, tunaheshimika kila mtaa, na tukipita popote sisi tunaonekana ndio wenyewe, na watu kama hao wapo. Kwa maana jana tulizungumza habari za miili. Mtu anapenda heshima ya mwili huu, anapenda aonekane kwa watu kama ni nani, na mtu akiwa na fedha ndipo anapopata nafasi ya kusimanga watu wasio na fedha. Anadhani kuwa na fedha labda ni kuwa tofauti na mwili aliyokuwa nao kabla hajawa na fedha. Kumbe yupo kwenye mwili ule ule, yupo kwenye maisha yale yale, yupo kwenye dunia ile ile, na njia yake ni ile ile, na kaburi liko pale pale, na kifo kipo tu. Maana kifo hakiogopi fedha, hakiogopi umaarufu wa mtu, hakiogopi uzuri wa mtu. Na ndio maana Biblia inasema tuyavue matendo ya mwili, tuvae matendo ya Roho, maana matendo ya mwili yanatuvuta kwenda kufa, lakini matendo ya Roho yanatuvuta kwenda katika uzima wa milele. Haleluya! Lazima ujue hilo ya kwamba katika mwili huu kamwe mtu hatamuona Yesu. Katika mwili huu kamwe mtu hataingia katika ufalme. Hata ungeombewa, hata ungeitwa Petro, hata ungeitwa nani, Mungu haiti mtu kwa sababu unaitwa jina la Kikristo. Hatuendi kwa sura hiyo, hatuoni Mungu kwa sura hiyo. Tunamwona Mungu kama tutakubali kupita katika njia nyembamba. Njia nyembamba manake maisha, sio kila maisha ni ya kwako, hapana. Lazima uwe na baadhi ya maisha, uwe na mwenendo safi unaokubalika kwa Mungu, uwe na matendo yanayokubalika mbele za Bwana, usiwe na kila tendo linalopita. Hiyo yote ndiyo njia pana, maana yake una kila jambo linalopita, hayo yote ni njia pana. Lakini njia nyembamba maanake ni maisha ambayo wakati mwingine yanaonekana kama ya dhiki, lakini kumbe ndiyo njia yenyewe. Ni maisha ya kukaa katika mambo yanayompendeza Mungu tu. Hiyo ndiyo njia nyembamba. Haleluya! Kukaa katika maisha ambayo matendo yanayompendeza Mungu peke yake, ambayo shetani hayawezi. Hatuwezi kukaa kwa shetani alafu tuwe kwa Mungu.
Hiyo ndiyo njia pana, njia nyembamba. Manake uwe na maisha, uwe na matendo yanayompendeza Mungu peke yake. Hata kama unaona kwa faida, yana faida katika damu, katika mwili, katika nyama, lakini kwa kuwa sio ya Mungu hatuwezi kuingia pale. Yesu akasema jitahidini, maana yake jihimizeni, maana yake mjikaze, maana yake amueni, maana yake msiwe wavivu, maana yake muendelee, msikate tamaa, maana utafika wakati wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Haleluya! Bwana Yesu akawaambia wakati ule amekusanyika katika kitabu cha Yohana, alipowatazama wote na Mafarisayo wakiwa pamoja nao, akasema hivi, kwa kuwa nimeyaona hayo mioyoni mwenu, muko hapa ni kama mnanisikiliza, lakini kumbe mioyo yenu inatafuta mambo yenu, na wengine mko hapa ni kama mnanisikiliza, lakini mioyo yenu ina yake. Hakuna mtu yeyote ambaye anasikiliza akiwa na nia njema moyoni mwake. Wako wengine watu wako hapa hapa kwa ajili ya kusikia Yesu anasema nini, kama vile inawezekana hata hapa wapo wanasemaje, wanaweza kusema tusikilize leo anakwenda kusema nini huyu bwana, hebu tukamsikilize. Hawana haja ya kujifunza wala kuelewa, hawana, ila kwenda kusikia, wasikie basi waende. Lakini nasema hivi kwa sura hiyo, Biblia inasema Yesu akawaambia, angalieni ninyi, umefika wakati sasa wa kuondoka. Nitakapoondoka mtanitafuta nanyi hamtaniona, na kule niendako hamwezi kuja kamwe. Haleluya, hamwezi kuja. Bwana, kwa nini? Biblia inasema kwa kuwa msiposadiki, msipoamini, msipokubali ya kwamba mimi ni Bwana, ya kwamba mimi naokoa, ya kwamba mimi ni Kristo, ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ya kwamba mimi nilileta wokovu, msiposadiki mtakufa katika dhambi zenu na hamtakuja kule niendako, maana msipoamini hamwezi kuja kamwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema hamwezi kuja msipoamini, mkikaa kwenye dini yenu hiyo hamwezi kuja kamwe. Maana ni nini kinachotakiwa mtu ajue? Ajue ni kitu gani ambacho anataka afanye aingie katika ufalme. Maana kuabudu hapana, hiyo sio sababu. Hata jana nilisema hivi, kama ni kuabudu Bwana, dunia nzima inaabudu, hata ng'ombe wanaabudu, hata mbuzi wanaabudu, lakini huwezi kujua wanaabudu nini. Kila mtu ana imani yake, kila mtu anasema ni wa Mungu, kila mtu anasema naenda kwa Mungu, hayupo anayesema naenda kwa shetani, kila mmoja. Ndio maana Yesu akawaambia, ninyi Mafarisayo na waandishi, ninyi mumekazana kuvaa mavazi marefu na kutembea mbele za watu mkisalimiwa kwa heshima, mwapenda heshima ya dunia, mwapenda kuheshimiwa na watu, wakati ndani yenu mumejaa mifupa ya wafu. Mutakufa katika dhambi zenu, mtataka kuingia, hamtaingia, maana mioyo yenu imebeba uovu, imebeba ulevi, imebeba anasa, ni wazinzi na makahaba. Hivyo mtataka kuingia, hamtaingia kamwe, maana mbinguni hatuendi kwa kuvaa mavazi marefu, mbinguni hatuendi kwa sala nyingi, mbinguni hatuendi kwa kuwa tuna kanisa, hatuendi kwa sura hiyo, tunakwenda kwa kuwa tulikubali kuishi kama Yesu anavyotaka. Tutakwenda kwa kuwa tulikubali tunaishi maisha ya kumpendeza Kristo. Tutamwona Mungu kwa sura hiyo tu, wala si nyingineyo. Hatungekuwa na dunia 10, hatungekuwa na dunia 7. Hayo yote ni sifuri ya sifuri. Bwana angalii hicho, anaangalia roho yako tu, hapo ulipo na nini ndani yako, anaangalia maisha yako hata hapo ulipo. Yesu anajua yaliyoko ndani yake, maana hekalu la Yesu wala sio matofali wala sio nyumba, bali ni roho yako mwenyewe. Ndio maana nasema ole wake atakayelichafua hekalu hili, na wewe atakuharibu. Bwana anataka hekalu lake liwe safi, ambalo ni roho yako mwenyewe. Lazima utubu dhambi zako zote, umpokee Yesu Kristo leo, ili utakapofika wakati wa kuingia mbinguni akufungulie mlango. Haleluya! Jana nilisema waliokoka wana majina mapya. Hapa duniani hatufahamiki, hatujulikani. Maandiko yanasema tunapandwa katika udhaifu, ila tutafufuliwa katika nguvu.